Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, huku William Samoei Ruto akitarajiwa kufanya mageuzi ndani ya baraza lake la mawaziri, kuna baadhi ya mawaziri ambao watapoteza nafasi zao, akiwemo mmoja ya mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM ambaye alijiunga na Broad-Based Government baada ya Raila Amolo Odinga kufanya handshake ama kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza kuanzia mwaka uliopita. Watazamaji, simzungumzii mwingine ila ni Waziri Wycliffe Oparanya. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi watazamaji wangu zinasema ya kwamba hata kabla Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia, walikuwa wameanza kufanya mazungumzo kati ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, vile ambavyo huyu waziri Wycliffe Oparanya atatolewa kwenye ile nafasi yake kwa sababu hajakuwa akikubaliana na broad-based government, hajakuwa akikubaliana na agenda ya kuendelea kumsupport William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027 na hata baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Habari ambazo tunazipata sasa hivi watazamaji wangu zinasema ya kwamba huyu waziri Wycliffe Oparanya huenda akapoteza nafasi yake wakati William Samoei Ruto anatarajiwa kufanya mageuzi ama kufanya cabinet reshuffle ili kumwaccommodate Gedion Moi ambaye aliweza kujiunga na broad-based government hivi karibuni. Watazamaji wangu, kuna hizi habari ambazo ningependa nikusomee, habari ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye gazeti kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kutaka kumuondoa huyu waziri Wycliffe Oparanya katika ile nafasi yake ambayo anaishikilia kama waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ni kwa sababu huyu ni waziri ambaye watazamaji wangu nimewaambia hajakuwa akikubaliana na broad-based government, na mara mingi hata kwenye mazungumzo yake huyu ni waziri ambaye ni kama hakuwa tayari kufanya kazi na hii broad-based government, ila tu ni vile ambavyo Raila Amolo Odinga aliamua kufanya kazi na William Samoei Ruto. The deal between William Ruto and late Raila Odinga to remove Wycliffe Oparanya from the cabinet had reached an advanced stage before Raila's demise. Weekly Citizen can report. Despite the tragic turn of events, the name of the cabinet secretary for cooperatives and MSMEs still features prominently in the updated list of those set to be affected in the looming cabinet reshuffle. Sources say Ruto is keen to accommodate KANU leader Gedion Moi and consolidate his grip on the ODM party following Raila's departure. Apparently, Oparanya had long been marked as a renegade within the broad-based government arrangement, accused of undermining Ruto and Raila from within as the 2027 general elections draws nearer. According to intelligence reports received by both leaders, Oparanya had openly defied their directives by backing DAPK's candidate in the November 27 Malava by-election. Seth Panyako, despite holding a cabinet position, his political maneuvers on the ground reportedly alarmed both Ruto and Raila as he appeared to be advancing a new political dispensation for the Luhya community with ambitions of forming the next government in 2027. Watazamaji, mnaona ni kweli huyu Wycliffe Oparanya sasa chuma chake kimotoni, na wakati William Samoei Ruto ataamka siku moja aamue kufanya mageuzi ama kufanya cabinet reshuffle, huyu ni kama ni waziri ambaye ataenda nyumbani, na kama hataenda nyumbani ama kutolewa kwenye ili baraza la mawaziri la William Samoei Ruto, basi huenda akashushwa ngazi akapewa cheo cha chini kuliko cheo ambacho anakishikilia sasa hivi cha uwaziri. The changes include abuse of office, conflict of interest, money laundering and conspiracy to commit corruption. Unakumbuka watazamaji wangu, kuna kipindi huyu Wycliffe Oparanya huu mwaka 2025 mahakama ilikuwa imeanza kufufua zile kesi dhidi yake, kesi ambazo zilikuwa zimetupiliwa mbali pale mwaka wa 2024, sasa zimeanza kufufuliwa ili aweze kufanyiwa uchunguzi, afikishwe mahakamani, aweze kuelezea vile ambavyo pesa ziliweza kupotea wakati bado yeye alikuwa ni gavana pale Kakamega County. Insiders revealed that in his final days, Raila was deeply troubled by Oparanya's actions.
which was seen as detrimental to ODM's unity and future. The CS is said to have ignored summons and appeals from the ODM leader, instead spearheading a faction of MPs pushing a breakaway movement. Oparanya and his group reportedly skipped ODM meetings, including Raila's last parliamentary caucus held at Agri Hotel in Machakos County on September. Na pia watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba huyu Wycliffe Oparanya kuna tofauti ambazo zilikuwa zimeanza kuingia kati yake na wanachama wa ODM, kiwango ya kwamba hakuwa anahudhuria mikutano ambazo zilikuwa zinaandaliwa na kinara wa ODM mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo vile ambavyo yeye alianza hata kwenda kinyume na chama cha ODM akitaka kujitenga na kutaka kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa kivyake bila ODM pale mwaka wa 2027 ni jambo ambalo pia linamshinikiza William Samoei Ruto aone ya kwamba itakuwa ni vigumu yeye kufanya na Wycliffe Oparanya mpaka pale mwaka wa 2027. Na ndio unaona hata baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, hawa viongozi hawajakuwa wakijitokeza sana, huku viongozi wengine mbalimbali wakiendelea kufika kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga kuomboleza na familia na kutembelea kaburi la Raila Amolo Odinga. Kuna wanachama wa ODM mpaka siku leo, watazamaji wangu, hatujaweza kuwaona na hatujui wako na maoni gani kuhusiana na mwelekeo wa ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, wako na mpango gani? Kumbuka watazamaji wangu, hawa wa mawaziri bado ni wa ODM, hata kama walijiuzulu katika zile nafasi zao walikuwa wanazishikilia pale kwenye ODM, lakini bado wao ni viongozi wakubwa, viongozi ambao wanaheshimika, na kwa hivyo wakizungumza jambo lolote kuhusiana na hii ODM sasa hivi huenda ni jambo ambalo likazidi kuleta umoja. Lakini huyu Wycliffe Oparanya, watazamaji wangu, yeye alianza kuwa na mwelekeo tofauti, alianza kuelekea na njia zake kinyume na mipango ya ODM na mipango ya broad based government. Kwa hivyo watazamaji wangu, huyu Wycliffe Oparanya muda wowote wakati William Samoei Ruto atakuwa anaamua kubadilisha mawaziri ama kufuta mawaziri, huyu ni mmoja ya mawaziri ambao watakuwa mstari wa mbele kuondoka ama kushushwa ngazi. Kama alikuwa waziri, anaweza kupewa nafasi nyingine ya cheo cha chini kuliko kile ambacho alikuwa amekishikilia. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi vuta ni kuvute ambazo zinazidi kushuhudiwa kati ya mawaziri wa ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa maoni yako mtazamaji, unaona kweli au mawaziri watazidi kufanya kazi na William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027 ama watajiondoa kabla ya kipindi kile na kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa kivyao bila uwepo wa UDA ama bila support ya serikali ya Kenya Kwanza? Na pia sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hizi habari ambazo zimeanza kuibuka kuhusiana na huyu Wycliffe Oparanya ambaye huenda akakuwa mstari wa mbele kubadilishwa wakati William Samoei Ruto ataamua kufanya reshuffling ili amlete Gedion Moi ama amkaribishe Gedion Moi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya wao kufanya handshake. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha.